Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tumetea tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na King Kiba. Siku ya jana Alikiba alikuwa na show yake Mwanza, akiwa na wasanii tofauti tofauti kina Maua Sama, kina Mwana FA, Rich Mavoko na wengine wengi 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 walikuwa pale na kundi nzima ya Kings Music, wakina Tom Flavour na wengine tofauti tofauti walikuwa na kinukisha. By the way, ilikuwa ni bonge la show, show ilikuwa ni hatari sana. Sasa Alikiba baada ya show bana, siku ya leo ameamua kwenda kutembelea vituo vya watoto yatima, watoto ambao hawajiwezi. Ameenda kugawa msaada. Unaambiwa kwamba unapopata kitu kwa inabidi sometime urudishe kwa jamii. Kwa Alikiba ameona isiwe kesi, kwa sababu nimepata, nimepiga show, nimepata labda hata milioni, hata milioni 5, nimegawa kwa wasanii, zimebaki hata milioni 3. Hapa nikitoa hata laki 5, laki 6 nikaenda kupeleka kwa watoto yatima, Mwenyezi Mungu pia anakuwa amenibariki, ananiongezea mara mbili. Jambo zuri sana, jambo kubwa sana. Mimi naweza kusema kwamba hongera sana Alikiba kwa kitendo ambacho umeweza kukifanya, kwa sababu ni wachache sana ambao wanakumbuka kurudisha fadhila kwenye jamii. Tunaona wasanii of course wanajitoa, tunaona kina Diamond wanaamua kujitoa hivyo kwenye jamii, wanatoa misaada, wanasaidia watu tofauti. The same Alikiba baada ya kumaliza show yake siku ya jana, leo akasema kwamba kuna watu ambao wanahitaji sana, kuna watu ambao wanahitaji msaada na hawana sehemu nyingine ya kupata zaidi yetu sisi ambao tukiamua tujitoe, tukawasaidia wale ndugu na jamaa ambao wanahitaji. Alikiba ameweza kuonekana akiwa na wasanii tofauti tofauti. Tunamuona Rich Mavoko pale, unamuona pia Tom Flavour wako pale, wote wameenda kutoa msaada kwa watoto ambao ni yatima. Jambo kubwa sana, hongera, big up sana kwako King Kiba. Ye baba. Hongera sana. Ndio hivyo bwana, unajua maisha tunasema kwa maisha ni kusaidia, maisha ni kusaidizana. Unapopata kidogo unajichanga changa hivi, unamsaidia huyu, kaishi na yeye, kashukuru, hiyo siku imepita, amepata chakula, unamshukuru Mwenyezi Mungu, unajua. Lakini ukiona kwamba mimi ni bora, mimi haina haja ya kusaidia watu, inakuwa sio poa. Maanake Mwenyezi Mungu pia aweze kukupa baraka, inabidi ujitoe mwenyewe kwanza. Jitoe kusaidia watu, Mwenyezi Mungu pia akuongezee ulipotoa. Huyu akaja kusema kwamba Alikiba baada ya show leo ameenda kutoa misaada ya chakula, ameenda kutoa misaada ya chakula kwenye kituo cha yatima. Pamoja na timu yake ya Kings Music wametembea kituo cha watoto yatima kilichoko huko Mwanza na kutoa misaada tofauti tofauti, ikiwemo mchele, mafuta na vitu vingi sana ameweza kutoa. Wanasema kwamba napenda sana kikweli, mashallah, Mwenyezi Mungu amweke sana King Kiba na amsaidie sana kila siku aendelee kuwa juu, kwa sababu ni mtu ambaye anakumbuka alikotoka, pia anakumbuka maisha. Unajua ukiwa na maisha fulani, maisha magumu, unapopata chance, unapopata nafasi ya kusaidia watu basi saidia. Unapopata nafasi ya kusaidia watu, kushika mikono pia wasaidie. Kwa Alikiba akafanya hivyo, akaweza kusaidia watu ambao wana uhitaji huko Mwanza. Nzuri sana na jambo kubwa sana kikweli. Hongera sana kwako Alikiba. Unasema kwamba I say kitu kizuri sana kikweli, mimi nimependa anachokifanya. Mimi napenda sana anachokifanya kwa sababu ni mshikaji ambaye huwa hana mambo mengi halafu anafanya vitu vikubwa sana. Hana mambo mengi halafu anafanya vitu vikubwa sana. Alikiba big up sana kaka. Mungu akuweke sana kikweli. Mungu akuweke sana. Wanasema kwamba kwa hiyo ndio mara kwanza Alikiba anatoa msaada jamani. Mbona kawaida sana. Halafu msaada wenyewe mbona wa kawaida sana. Jamani, nyie watu ndio hamnaga shukrani. Yaani mtu anajitoa alafu unaona mtu mbona hujatoa hata shilingi 100 hata kwa pekee watoto, hata watoto wa shule. Ni kitu kikubwa sana, tumshukuru bana ise, tumpe big up, tumpe pongezi. Unaposema ni kawaida sana, hapana, inakuwa sio shikaji. Wanasema kwamba I say hii kitu mbona kama vile sijaielewa. Nini tena hajaelewa? Wanasema kwamba asante sana ise, Alikiba bonge la show liweza kupiga siku ya jana, lakini pia tunaomba okay. Wanasema kwamba big up sana ise, hongera sana Alikiba, huu ndo utu sasa. Maana sio kuchukua tu hela za wana Mwanza halafu unaondoka bila kufanya chochote. Ni kitu kizuri sana Alikiba, umekumbuka hilo na Mwenyezi Mungu akuongezee zaidi na zaidi, uzidi kupata zaidi ya hicho ulichokitoa. Asante sana Alikiba, karibu tena ndani ya Lock City, Mwanza. Mwanza All Star. Kitambo sana wale ambao vijana wa juzi juzi hamwezi kuelewa hiyo ngoma. Unasema kwamba hongera sana Alikiba, hicho ni kitu kizuri sana maanake unakumbuka ulikotoka na kusaidia watu ambao wako kwenye mazingira magumu. Ni jambo kubwa na jambo la heri sana. Hongera sana King Kiba.
Wanasema kwamba asante sana hongera Alikiba, tunakupenda sana Mwanza, karibu tena. Wanasema kwamba Alikiba, rudi tena baba, show ya jana ilikuwa ni moto sana, tumeenjoy. Na mashabiki wanakuambia show ya jana ilikuwa ni moto sana. Niliona bana jana baada ya Alikiba kupanda ameanza kuimba, kuna mashabiki wakawa walikuwa kama vile wanamtaka, walikuwa wanaamini Harmonize atakuwepo kwenye show kwa sababu kipindi anaenda Alikiba Mwanza waliweza kuonekana kwenye ndege wakiwa wote. Sasa watu wakaamini kwamba wewe Harmonize atakuwepo kama surprise kama vile. Walipopanda wakaanza kusema oh Alikiba pale Konde Boy, Konde Boy. Watu wakawa wanaimba na vibe kama lote, lakini hakuwepo. Labda next time atakuja aonekane, huwezi jua, you never know wanasema. Huwa sio kwamba Alikiba hongera sana bro. Hicho ndio kitu ambacho nampendea Alikiba. Anafanya vitu vyake kimya kimya na anafanya vitu vyake kimya kimya na anasaidia na afu vinaonekana kwenye jamii. Huo ndo utu sasa, sio anapiga show halafu pesa unaweka mfukoni. Hapo nakuwa sio shikaji, unakuwa umekosea sana. Wanasema kwamba haya mambo ni moto sana ise, sisi yetu macho tu, tunapenda kutazama, tunapenda kutazama pia. Wanasema kwamba mimi nimempenda bure King Kiba wangu, hajawahi niangusha hata siku moja. Wanasema kwamba Mwanza big surprise kesho, okay? Wanasema kwamba tunatamani sana kumuona anasema huko ndo utakuwa wanashindana sebleni akina Kiani tu. Wanasema kwamba tatizo Alikiba pesa, hana, pia hajui kufanya mziki biashara kama King wa East Africa Diamond Platnumz Simba. Wanasema yani Mavoko aende King Music kwani waliopo huko, okay. Anagusia maana kuna tetezi inasemekana kwamba huenda Mavoko akaenda Kings Music, huenda. Hizi tetesi ambazo zinasemekana. Kwa hiyo hapa jamaa amegusia tena. Wanasema kwamba Messi da, mambo ni moto sana. Hapana kwa kweli. Karibuni tena Alikiba Mwanza kwa ajili ya show. Sisi tumeenjoy sana na Mungu awalinde na awabariki. Hizo ilikuwa ni baadhi ya comments za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe, kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi mekundu pale yaliyoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, iguse mara moja, unakuwa umeturn on notification. Sisi tunapokupostia tunakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa hiyo na unapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.